Ninatamani kuona watu walio na furaha na wamejiandaa kabisa kumwona Mungu.
Amen.
Ni furaha kubwa sana Mungu akionekana. Ni furaha kubwa sana Mungu akionekana na kuhudumia. Yes, kuna kitu lazima Mungu akitende leo kwako, na kitafanyika kwa namna ambayo ni ajabu sana, kwa sababu Mungu ameniahidi jana, aliniahidi kuwasha moto. Huu ni moto ambao hautomwacha mtu salama. Haleluya. Kwa hiyo kuna mtu mmoja anajiandaa kuona moto, si ndivyo? Yaani kuna mtu mmoja anasema huu moto unapowaka uviteketeze vyote ambavyo vimekuwa kinyume na mapenzi ya Mungu ndani yangu. Yaani kwamba huu moto unaokwenda kuwaka hapa ambao Mungu ameahidi, usiache kila roho chafu ndani yangu. Kuna mtu anaongea, kuna mtu anazungumza, na natamani kila hatua uzungumze ndani yako kwamba Bwana Yesu, moto unapowaka hapa usikiache chochote ambacho hakikupi utukufu. Haleluya. Unazungumza wakati sikio lako linafanya kazi na Mungu ataonekana hakika. Kulitunza kusudi au hatima niliyopewa na Mungu. Kulitunza kusudi au hatima niliyopewa na Mungu. Kulitunza kusudi au hatima niliyopewa na Mungu. Amen. Natamani kila mmoja aandike, na kama umeandika Mungu akubariki pia. Tutasikiliza maneno mawili matatu ambayo yanaelezea habari ya kusudi na hatima, alafu tutakwenda kuona umoto ambao Mungu ametuahidi kuwasha hapa unawashwaje na unaonekanaje.
Amen.
Haleluya. Tukizungumzia habari ya kusudi, tunaweza tukasema kusudi ni dhumuni au kiini cha uwepo wako hapa duniani. Kusudi ni dhumuni au kiini cha uwepo wako hapa duniani. Inaweza ikawa ni maana nzuri sana ya kusudi, au kwa namna nyingine ni wazo la Mungu aliloliweka ndani ya mtu, ni kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya utukufu wake. Kusudi ni dhumuni au kiini cha uwepo wako hapa duniani, au kwa namna nyingine tunaweza kusema kusudi ni wazo la Mungu aliloliweka ndani ya mtu kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya utukufu wake. Amen. Kusudi hili lilitangulia kabla ya kuumbwa kwako. Ili kusudi lilikuwepo kabla ya wewe kuwepo. Ni plan ambayo Mungu alikuwa nayo kabla yako wewe. Sasa ili hiyo plani ikamilishwe, Mungu akaamua kumbe wewe. Amen. Kwa sisi hapa tupo kuhakikisha tunatimiza lile kusudi ambalo Mungu alikuwa nalo kabla ya sisi kuumbwa. Haleluya. Haleluya. Kila kitu ambacho unatakiwa kukutana nacho ulimwengu wa mwili, unatakiwa ukitambue na ukipeleleze iko kitu, ukijue ni kitu cha namna gani na kinazungumza nini na kipo kwenye mipango ya Mungu kwa habari ya kuumbwa kwako. Haleluya. Haleluya. Hatupo hapa duniani kwa bahati mbaya. Tupo kwa ajili ya kazi maalum ambayo Mungu alikuwa nayo tangia mwanzo. Sisi ametuweka hapa ili tuje kuikamilisha. Sema mimi hapa, nipo hapa ili nikamilishe kazi ambayo alianzisha Mungu.
Mimi hapa, niko hapa nikamilishe kazi ambayo alianzisha Mungu.
Haleluya. Wewe ni mjumbe, uko hapa kukamilisha kazi, na ndio maana mwanadamu hapo unapojiona haupo kwa ajili yako wewe, upo kwa ajili ya Mungu. Kwa chochote utakachokifanya, jua unafanya kwa ajili ya Mungu. Kwa kama uko kinyume na mapenzi ya Mungu, maana yake umeshakuwa muasi kwa Mungu. Amen. Lazima kazi ambayo Mungu alijua na akaiona inafaa Na wewe ndiwe kiongozi wa kazi hiyo, unatakiwa kuikamilisha hiyo kazi kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa kama kusudi lilitangulia hili, unatakiwa kujiuliza, mimi hapa nipo kwa ajili ya nini? Hivi nilivyo ndivyo ambavyo inatakiwa kuwa. Haleluya. Ukisoma Yohana 4:35 inasema nini?
4:35 Yohana
Ndiyo.
anasema Yesu akawaambia, chakula changu,
Yes. Yesu akawaambia,
chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake
Chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake.
aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake.
Haleluya.
Amen.
Yesu anakuja anathibitisha kwamba hayupo tu pale tu, yupo kwa kazi maalum. Kuna kazi imemleta duniani. Kwa hiyo chakula tunachokula sisi sio chakula tu cha kushiba tumbo, sio chakula tu cha kuleta mafanikio, ni chakula ambacho yeye ambaye ndiyo chakula alikamilisha kazi. Hii kazi ametuachia na sisi. Haleluya, tuendeleze pale alipokuwa anafanya. Haleluya.
Amen.
Hapa haupo kwa ajili tu ya kushangaza. Upo, kuna kitu kinatakiwa kutimilizwa kutoka ndani yako. Kama haufanyi kila kitu ambacho Mungu amekuweka ufanye, manake upo kama aliyekufa. Unatakiwa kumuuliza Mungu, nipo hapa duniani kwa ajili ya nini?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Unapomuuliza Mungu nipo kwa ajili ya nini, ndipo unapotambua ufanye nini. Na kuomba kwako ili kuwe na nguvu na maana kutategemea unajua nini kuhusu wewe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Upo hapa kwa ajili ya nini? Usipojua dhumuni la Mungu kukuumba hapa, ndio maana sasa anayetenda dhambi pasipo kujiuliza kichwani, hivi ninafanya nini, huyu mtu ajui kwa sababu gani yuko hapa. Siku ukijua kinachopaswa kutendeka baadaye kwa ajili yako, utaanza kuwa na bidii ya kutafuta uso wa Mungu. Haleluya. Nisomee pale pale Yohana 5:36.
5:36 Yohana anasema, lakini ushuhuda nilionao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana.
Ndiyo. Lakini ndiyo mimi ni mkubwa kuliko
Ule wa Yohana.
Yes.
Kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazozitenda zanishuhudia kwamba Baba amenituma.
Ndiyo. Yes. Ili nizimalize kazi hizo zenyewe ndiyo Yes. Baba amenituma. Ushuhuda unaopatikana ndani ya Yesu Kristo anasema ni mkubwa kuliko ule ushuhuda wa Yohana. Haleluya. Hivi najua kwamba Yohana alikiacha kiti chake?
Ndio.
Yohana kazi yake ilikuwa ni nini?
Tengeneza njia.
Kutengeneza njia, sio kutoka kule alikokuwa kwenda mjini.
Kwa kapapo lini?
Haleluya.
Amen.
Kichwa cha Yohana kilikatwa kwa sababu alitoka kwenye nafasi yake.
Ndiyo.
Angebaki kule kuendelea kutengeneza njia na kumuuliza Mungu, sasa aliyekuwa nyuma yangu anakuja ili akamilishe kazi yako, kashakuja, nifanye nini? Akatoka mzee baba akaamua kwenda kula kidogo. Alafu jamaa akasema, mwanangu nikupe nini? Taka chochote. Haleluya. Haleluya. Kila unachokifanya hapa kilete ushuhuda ambao unamtambulisha Mungu kwenye maisha yako. Shule unayosoma ilete ushuhuda kumhusu Mungu.
Amen.
Ndoa ambayo uko nayo ilete ushuhuda kumhusu Mungu.
Amen.
Biashara ambayo unaifanya ilete ushuhuda kumhusu Mungu.
Amen.
Kanisa unakoabudu kuwepo na ushuhuda kumhusu Mungu.
Amen.
Ni Mungu wa namna gani ambao anatakiwa kushuhudiwa ndani yako? Atatambulika kwa kazi zako. Kama kazi yako haina matunda ambayo inamsababisha Mungu ajulikane, hiyo kazi acha. Hiyo kazi nini?
Acha.
Hiyo kazi acha. Ni nini utakachokipata baada ya kuwekeza nguvu ndani ya unachokifanya leo? Mwisho wake kinaishia wapi? Mungu anatambulika wapi ndani ya kazi yako unayoifanya leo?
Aliyekuja ambaye ni Yesu Kristo akaja, akuja tu akasema kuna kazi ambayo natakiwa kufanya, nimetuma kufanya hii kazi. Na akasema ushuhuda nilionao ni mkubwa kuliko ushuhuda wa Yohana, kwa sababu kazi zangu ni kubwa kuliko yeye aliyenitangulia huyu. Wewe hapa ni nini ambacho kinamtambulisha Mungu? Tukikusikia sehemu tutasema nini kuhusu Mungu juu yako? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kulitunza kusudi au hatima ni kazi kubwa sana, lakini huwezi ukalitunza kusudi au hatima kama hujui ni kusudi gani ama ni hatima namna gani ambayo iko kwako, ambayo uko nayo. Haleluya.
Amen.
Tukiangalia neno hatima, neno hatima anasema ni kitu ambacho kimekusudiwa kwa mtu. Yaani kile ambacho Mungu alikusudia kiwepo kwako ndio hatima yako. Maanake mwisho wako. Amen. Mwisho wako ndio hatima. Yale mambo ambayo unayatarajia baadaye yatokee kwako, hiyo ndio hitimisho lako. Amen.
Amen.
Ndio maana ukiwa mdogo unaulizwa unasomea kuwa nani? Amen. Mtoto anakuambia nasomea kuwa daktari. Halo.
Amen.
Siku hizi watoto anakuambia mimi nataka kuwa jambazi. Haleluya. Wanasema watoto. Maana umemzoesha, alipokuwa umemzoesha movie anaangalia ile jambazi linavyopiga, linavyorarua watu, anasema mbona kama anapenda hivi? Mbona kama anapenda? Na unacheka, unachekelea. Mimi na wewe mwanangu bwana wewe. Hiyo sio nzuri bwana, acha. Haleluya.
Amen.
Acha na wewe sio nzuri, unatakiwa kuwa rais. Haleluya.
Amen.
Kile tulichokuwa tunakitaka hapo mwanzo, kile ambacho ndicho kitatubeba baadaye, ile ndio hitimisho. Maana lakini linabebwa na kusudi. Amen.
Amen.
Linabebwa na kusudi, kwamba sababu ya Mungu kukuweka hapa, amekuweka hapa ili yamkini kuna watu wapitie kwako waende mbele, lakini kuna kitu utakikalia ambacho ndo hatima. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndo kitu ambacho lazima ukipiganie, ukitambue. Sasa hiyo angalia, wakati unakuwa ulikuwa unataka kuwa engineer. Haleluya.
Amen.
Unataka kuwa engineer kabisa wa barabara ama engineer wa umeme, Lakini ukijitafuta tafuta sasa hivi, kuna kitu kinapwaya. Unaona kabisa engineer umegoma. Haleluya. Unashangaa umegoma, umekuwa single mother, Na sio single mother tu, umeamua kuwa single kwenye kila kitu. Pesa umekuwa single, unajifanana mwenyewe. Haleluya. Hey, kila kitu kimekuwa kiendi sawa. Jiulize ni nini kilitokea kila ambacho nilikuwa unajua hatima huwa tunaitimiza sometimes kwa kuwaza. Unajua, natamani kufanya jambo fulani, labda litakuja kuniletea faida. Natamani kuja kufanya kitu fulani, na mtumishi wa Mungu nataka kufanya biashara, sijui unaionaje. Haleluya. Inakuja kwenye mawazo, manake unakwenda sehemu sasa ambako utakaa kwenye ofisi yako na ikuletee mafanikio. Haleluya. Hapo ndipo tunasema kuna hatima, kuna kipawa kinaanza kukuinua. Ni mwimbaji ndio. Haleluya. Ili ukae kwenye kiti cha uimbaji kuna vitu lazima ushughulike navyo. Amen. Ni mchungaji ndio. Ili ukae kwenye kiti cha uchungaji lazima uhakikishe kuna vitu vinafanyika ambao vitazaa na kutimiza kusudi. Si kama naeleweka vizuri hapa?
Amina.
Tuko pamoja? Sasa wewe hapa kinachokutesa, vita ambayo uko nayo haujui, kwa sababu haujui kusudi na hatima. Haujui, na ndio maana unapambana, unapigana, unaomba sana, lakini vitu havitokei. Na hata kuomba kwako kuna kweni kuomba kwa kupoint sehemu ambako hakuhitajiki.
Amina.
Maombi ya kupoint hayajibu.
Ndio.
Ila maombi ya kuingia kwenye kusudi na hatima, maombi ambayo yanamfaa Mungu, sio kupoint, ndio Mungu anaojibu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sasa hapa lazima ujifunze leo. Lazima urudi magotini leo. Umuulize Mungu, ulinijuaje? Kabla sijakuumba nilikujua. Hilo hapo ndiko kuna kusudi. Na baada ya kunijua ukanitakasa, ukaweka ulinzi, ukaweka nguvu, ukaweka moto, ukaweka sasa mwongozo, na ukanitoa ukanipeleka kwenye hatima, akakufanya kuwa nabii wa kimataifa. Haleluya. Akakufanya uje uwe rais, uje uwe daktari, uje uwe mkurugenzi. Ndo kofia ambayo Mungu ipo. Alafu kishaona vipo sasa, ni mtumishi wa Mungu anaotaga ndoto. Kila nikiota ndoto niko naimba, nashika mic, lakini tukiangalia sauti kabisa haipo. Sasa ni muda kwenda kutafuta sauti yako inakotumika.
Amen.
Ili uirejeshe ufanye kazi ya Mungu. Ili lile kusudi lianze kutimia tena. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, nashangaa kila nikiota nakaa kwa nyumba nzuri gorofa, lakini ukiangalia nyumba unayoishi sasa hivi ni ya kupanga, lakini yenyewe sasa ya kupanga inaimba ngonjera. Haleluya.
Amen.
Kuna kitu kimepotea. Kuna kitu umekipoteza, na hata maombi yako hayagushi, hayana msingi wa kugusa kule, kwa sababu mtu wa ndani wa kuomba kwa maelekezo mzuri hayupo.
Ndio.
Tamani unielewe vizuri sana.
Amen.
Ili tukianza nasema moto ushuke hapa.
Amen.
Leo moto utashuka, mshaona eh? Moto utakiwa ushuke leo. Alafu ukishuka hapa kuna umwambie Mungu nilikuwa wapi? Ushae kusikia tunasema njoo kwa jina Yesu, njoo kwa, alafu unasema niko wapi hapa? Lakini alikuja mwenyewe kwa akili zake, niko wapi? Kumbe alikuja lakini mtu wa ndani hakuwepo. Hicho ndicho kimebeba kusudi na hatima. Unawaza kwa nini vitu vyangu havitoboi? Kila nikitaka kufanikiwa naona kabisa nafungwa, siendi popote. Rudi nyuma tena, muulize Mungu kwa nini? Kwa nini? Kwani kusudi ni nini? Langu ni nini? Uliwaza nini kuniumba? Uliponiumba uliniweka wapi? Nifanye nini kwa ajili yako? Utukufu wa Mungu uongezeke. Sasa unaongezekaje kama mimi kila nikipiga hatua naona viatu sina, kila nikipiga hatua pochi yangu nanyang'anywa, kila nikipiga hatua basi linanikimbia, kila nikipiga hatua nafukuzwa na mbwa, kila nikipiga hatua naona mikuki. Haleluya.
Amen.
Lazima rudi nyuma tena nitengeneze ili nikae fresh. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu vya kujifunza leo, jifunze vizuri sana. Yusufu wakati anakuwa, Biblia inatuambia kwamba baba yake alimpenda sana. Baba yake alimpenda sana. Alafu baba yake akawa na pointi kwamba ni mtoto wa uzee wangu. Yakobo hakujua kwamba sio mapenzi anayompa. Kuna kitu kikubwa kinamforce ampende. Yeye alihisi ni uzee, mtoto wa uzee. Kwani mtoto wa uzee kwamba alikuwa amekosa mtoto wa kiume? Alikuwa ni wa kutosha. Kangelikuwa ni kabinti ka uzee, anasema nimezaa midume. Sasa Mungu ameniletea kabinti kakuniambia baba, na mimi nikasikia sauti ya kike ndani. Alikuwa na watoto wa kiume wengi. Haleluya. Wengi. Sasa wakati yote yanatendeka, Yakobo akatokea kumpenda Yusufu. Akampenda. Sikiliza, vita ambao uko nayo leo iko inalenga kwenye kusudi, inalenga kwenye hatima. Vita yote ambayo uko nayo, magonjwa ambayo uko nayo yanapambana na hatima na kusudi. Haleluya. Kukataliwa ambako watu hawakupi, wanaokataa kabisa, unadhalilika kabisa. Sikiliza, usipambane na wanaokukataa, pambana na kusudi ambalo Mungu ameliweka kwako. Haleluya. Haleluya. Yaani usiende kufanya fujo, usiende kusema kwa nini mimi nyumbani sipendi. Upendi kwa sababu ni mkubwa kuliko wote unaoona pale. Na ndio maana kuna kitu. Haleluya. Usihangaike. Usihangaike. Mbona wanapata kazi wengine mimi sipati? Kazi yako ni kubwa ndio maana inazuiliwa. Kazi yako ina nguvu ndio maana inazuiliwa. Waliopata ni wadogo. Haleluya. Mbona siolewi? Sikiliza, una vitu vikubwa. Ndio maana wanakataa usiolewe, usioe, kwa sababu akikuruhusu umepatikana. That is kusudi na hatima. Haleluya. Siku ukijua vita ulionayo inapigwaje. Amen.
Hautohangaika kuomba kuomba kwa kulia. Utakuwa hodari na shujaa. Utasimama unasema sasa nimejua mahali pangu ni wapi, na unatakiwa kupambana hivi. Haleluya. Lakini umekaje na Mungu? Hello. Umekaje na Mungu? Hiyo ni pointi kubwa. Kwa sababu wakati Mungu anataka akusaidie, anarudi kwenye moyo wako, anautafuta moyo, anaangalia, anaona ni moyo ambao hautakiwi kusaidika, anakuacha. Unapambana, unafunga, unaomba, unafunga, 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 unaomba, unafunga, unaachia sadaka madhabahuni, alafu unashangaa wiki inapita hakuna kitu, mwezi, miaka, mpaka unasema niache kutoa sadaka au akiwa ukiingia madhabahuni ukaambia usije mikono mitupu, unaguswa, unatoa tena. Haleluya. Miaka inapita, alafu anasema ni nini kinachoendelea? Halo, rudi Mungu alipokuumba, alikuumba azuhu, alikuumba nini kifanyike? Halo, haleluya. Mtumishi wa Mungu, mume wangu anakunywa pombe, nishafanya kila kitu, kwa waganga nimeenda, kwa mchungaji wote wenye majina makubwa nimeenda, lakini nimeshindwa. Haleluya.
Amina.
Sikiliza, chanzo cha kunywa pombe cha huyo mwanaume sio tatizo kama ambavyo wewe umelibeba, ila chanzo ni alichokibeba yeye ndicho kinaharibu maisha yake, kinashughulikiwa na hawa watu waharibifu ili maisha yake yaharibike. Siku akitoka kwenye hiyo ngome ndipo takuja utaelewa kwa nini alikuwa anakunywa pombe. Haleluya. Haleluya. Sauli, unafanya nini Sauli? Sauli, unaniuzi Sauli. Hii kazi sijakutuma uifanye Sauli. Kwa nini unaniuzi Sauli? Unagusa moyo wangu pabaya Sauli. Sauli, hiki sijakupa upanga wa kumwaga damu, nimekupa upanga wa amani. Kwa nini umeugeuza Sauli? Haleluya. Sauli, na ya kuelewa somo. Akasema subiri, nitakunyang'anya kitu chenye nguvu ndani yako, nitakufanya dhaifu Sauli, alafu ulipokwenda Dameski nitakupeleka huko, kuna mtu atamaliza kazi. Haleluya. Haleluya. Hey, yani kuna kitu lazima kitokee unapokuwa ni mtu umetoroka kwenye kusudi, ili urudishwe, kuna nguvu lazima ipigwe, alafu ndipo uamue maamuzi mapya ambayo moyo ushakungutwa, moyo ushapondwa. Haleluya. Unajua Mungu anapenda watu waliopondeka mioyo. Usipokuwa umepondeka moyo, Mungu hawezi kukushughulikia kwa sababu bado unakuwa na mabega yako juu. Haleluya. Yusufu akapendwa na baba yake. Alipopendwa na baba yake, alafu Mungu mwenyewe hakumwacha, akamtokea Yusufu kwa ndoto, akampa ndoto ambazo zinachanganya akili. Haleluya. Akaota ndoto ya kwanza inamhusu yeye na ndugu zake. Amen. Afa akaota ndoto tena inamhusu baba yake na mama yake. Afa akaileta mezani. Akaileta nini? Mezani. Tufungue Mwanzo 37 haraka sana. Mwanzo 37 haraka sana. Yes. Nasikia uwepo wa Mungu hapa usio wa kawaida.
Amina. Amina.
37 nataka nisome haraka. Anasema basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Haleluya. Akafanyia nini? Ni kanzu inayotambulisha upendo wa tofauti. Haleluya. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wakachukia kusudi, wakachukia hatima. Amen. Sikiliza, kuna vitu huwezi ukavilazimisha vitokee kwako, viache. Kama Mungu hajaviumba haviwezi kutokea.
Amina.
Usilazimishe kitu ambacho una uhakika nacho Mungu kama anaja nacho.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Manake hawa walikuwa wanatamani kupendwa na nani? Lakini haiwezekani kwa sababu vya kuwapendea wao havipo.
Yes.
Vya kuwapendea vipo. Yaani cha kufanya baba alete upendo kwa Laban, kwa nani? Kwa Reuben hakuna, ila anajisikia anampenda tu Yusufu. Kwa nini? Kwa sababu Yusufu huyu ndiye atakaye kuja kutumika baadaye kukamilisha utukufu wa Mungu, sio tu kwa ndugu zake na baba yake, hata mataifa mengine. Haleluya. Kwa hiyo ukichukiwa sana, rudi nyuma, mshukuru Mungu, na ukipendwa sana, rudi nyuma, mshukuru Mungu. Kuna kitu kinatembea pale. Hao katikati hao Mungu aturehemu, ambao tujulikane kama tunapendwa ama tunachukiwa, tupo tumo tu. Haleluya, haleluya. Yes, akasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Akawaelezea ndoto. Amen. Tukisoma mstari wa 8 akasema ndugu zake wakamwambia, je, ni kweli wewe utatumiliki sisi nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia, wakazidi kuchukia kusudi na hatima. Amen. Kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Amen. Aha, akawaambia, akaota ndoto tena nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni nimeota ndoto nyingine. Baada ya kuambia baba yake na ndugu zake, baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie? Haleluya. Hawakujua, hata baba yake hakujua ni kuna nini ambacho ni cha kuinamia, hakukijua. Halisi ni Yakobo. Alo, sikiliza, wewe huwezi ukainamiwa. Kitakachoinamiwa ni kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Haleluya. Yes. Mimi hapa namtumikia Mungu. Amen. Trust me. Kinachonipa jina ni alichokiweka Mungu ndani. Haleluya. Wote si mpo hapa? Hamjaja kwa ajili ya Dennis hapa. Mmekuja kwa ajili alichokipanda Mungu ndani yangu. Sasa hiki alichokipanda Mungu ndani yangu ili kiwe kikubwa, nafanyaje ili nyie mzidi kumuona Mungu? Hapo ndipo wengi tumefeli. Haleluya. Wengi tumefanya tumefeli. Yusufu wakaanza kumtengenezea ngazi ya kulitimiza kusudi, lakini wao wenye mioyo chafu, wenye mioyo mibaya. Sikiliza, mchawi anayekuroga leo, mwambie Mungu asante. Amen. Ananisogeza kwenye kusudi, ila hujui. Wewe unahisi yuko na ukizembea unakufa. Ukizembea fanya nini? Lakini ukiwa mwepesi wa kuelewa, utaelewa kwamba hatua zako zilizofungwa, amen, zikishughulikiwa ipasavyo, hizi hatua zinakupeleka mbali sana. Haleluya.
Amina.
Ukikaa vizuri na Mungu. Yusufu hata alipouzwa akaenda kwenye nyumba ya Potifa kule akakaa, mwanamke akamuona. Sikiliza, kilichokuwa ndani yake Yusufu ni kikubwa kuliko mke wa Potifa. Maanake kama angekubali kutembea na angemuhusia alichokuwa nacho, angempa alichokuwa nacho, nini kingetokea? Tusingemwona Yusufu. Na hata kama tungekuja kumuona, tungemuona muda umeshapita. Maanake njaa ingetokea, alafu kumbe aliandaliwa kusudi lilishaandaliwa ili lilikuwepo kabla Yusufu kuumbwa, kwamba itatokea njaa Misri, lakini wa kuitengeneza na kuleta shibe ni Yusufu, sio Farao. Kwa hapa sipo hapa, naona unaniona hapa, nipo tu na kufundisha, nipo tu na kuhubiria na kuna kufundisha mjue Mungu, lakini kuna jambo kubwa zaidi ya hili ambalo Mungu analiandaa linatakiwa litokee baadaye. Haleluya.
Amen.
Yes. Haipo, yani haiwezi kuwa. Haiwezi kuwa. Ndio maana ukipanga marais unaweza ukasema huyu rais kwa kweli ametupeleka hapa, huyu au huyu mbunge huyu. Sikiliza, kwa sababu kuna mtu ambaye amepewa kijiti ili wote wakishikilie waende sehemu.
Haleluya. Ndani ya wana wa Israeli walikuwepo wengi sana wenye uwezo wa kutembea na wana wa Israeli, lakini Mungu hakuona, akamfuata mtu porini. Huyu ndiye ambaye ana kijiti cha kuwatoa hao watu kuwapeleka sehemu. Haleluya. Ila akufika kwa sababu ya namna ya akili yake, sio Mungu tena. Sisi hatufiki kwa sababu hatuenendi kwenye kukamilisha kile ambacho Mungu anakihitaji, bali tunatimiza ambayo ni ya kwetu, ambayo hayana msaada wote wa kutufikisha tunapokwenda. Halo. Haleluya. Haleluya. Yes. Mungu akamwambia Elia, naenda sehemu fulani hivi, waweke mafuta watu hawa. Walikuwa ni watatu. Haleluya. Haleluya. Tunawajua. Na mmoja wao alikuwepo mwingine hapa ambaye alikuja akachukua vatishi. Akasema ikiwa watakosekana kuuawa huku watamkuta huyu. Ikiwa ikishindikana kwa watamalizana kwa huyu. Amen. Manake Elia alipolia akasema kwa nini niishi? Kama hivi biashara ndio, kwa nini niishi? Haleluya. Mungu akamwangalia akasema sikiliza. Sasa naanza kumwandaa mtu taratibu ili aingie awe nabii kwa hapo ulipo. Amen. Lilikuwa ni kusudi. Lilikuwa ni kusudi la kuja kutimiza Mungu alichokianzisha kwa Ibrahimu. Haleluya.
Amen.
Jiulize nini kinatokea kwako? Nini kinakutatanisha? Nini ambacho kinakusumbua? Kaa mtu kama mtu ambaye unaelewa unapoelekea. Haleluya. Sasa yote haya ambayo unayasikia unafundishwa leo, kuna kitu ambacho ndicho msingi mkubwa sana ambacho unatakiwa ukifanye kila wakati, kila saa. Kwa sababu usipokuwa makini unaweza ukashangazwa. Haleluya.
Amen.
Jambo la kwanza, muulize Mungu, mimi ni nani? Jambo la muhimu sana. Mimi ni nani? Manake Mungu, kusudi lako la mimi kuwepo hapa duniani ni nini? Haleluya. Na hatima yangu nini? Mwisho wangu nini? Mwisho wangu. Na mwisho wangu ni upi? Maanake ukishaujua mwisho wako utaelewa jinsi ya kufanya kazi ili mwisho wako uwe sawa. Haleluya. Haleluya. Hezekia, Mungu kumwambia Isaya aende kwa Hezekia atengeneze mambo ya nyumbani mwake maana atakufa, ni kwa sababu mwisho wake ulikuwa bado haujafika. Ila maovu yanamzunguka Hezekia kufikisha mwisho wake. Halo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Anaangalia. Kuna watu ambao ilibidi watangulie kwa sababu mwisho wao walionao ni mzuri, wasije wakanajisika. Amen. Hapo ndo Mungu anakupigaga na kitu kizito. Wakati unampenda mtu wako, Mungu anampenda zaidi. Anaona kabisa akiendelea kuwepo na wewe jinsi ulivyo naye utamuingiza jehanamu, anakuchomoa, anamchomoa, anampeleka. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yes. Kitu ambacho ni cha msingi sana na ni cha kufanya kila wakati, kila saa, pasipo kubadilisha kwa namna yote, ni maombi. Amen. Ni maombi. Maombi kuna namna yanakugeuza, unakuwa mtu ambaye roho iko active na mwili hawezi kuwa na mapooza kwa namna yoyote, kwa sababu maombi yanawasha gari lililolala, lililozima, ili lianze safari. Haleluya. Na ndio maana tukiangalia watu waliokuwa na kusudi, tunaona waliendeleza maombi wakati wote. Shida ya Wakristo ni kwamba huwa tunaomba kwa bidii tunapokuwa ndani ya shida. Haleluya.
Yaani ulishai kuota ndoto unakabwa usiku? Ukishtuka unaonaga mambo unayofanyaga pale. Unapiga mpaka kuta yani. Yaani unapiga mpaka kitanda, utafikiri kitanda ni shetani mwenzako. Yaani shetani kabisa yuko pale. Umeona? Yaani huwa tunakurupuka kuomba. Alafu unatulia unasema nilipoomba ndo nikapata amani. Hiyo amani kwa nini ilipotea? Amen. Marko 1:35. Marko 1:35. Ndio. Inasemaje?
1:35 Marko anasema hata alfajiri na mapema sana akaondoka,
Hata alfajiri na mapema hey, akaondoka,
akatoka, akaenda mbele zake
akaenda mbele zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
Haleluya. Yeyote ambaye anajua safari yake alionayo ni ya namna gani, lazima awe na muda kwenda mahala kutafuta uso wa Mungu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani unajua ukitaka kujua kwamba watu hatujui tunapoelekea, mwambie mtu njoo kanisani. Yaani leo wakati nataka kuja bosi akanipigia simu nikashindwa. Apostle, tufanye siku nyingine. Yaani mimi hapa ndo unanipanga eti tufanye siku nyingine. Tufanye nini? Haleluya. Kazi yako na mimi niko hapa namtambulisha Mungu na nakueleza vile ambavyo vinahitajika ili uvifanye ili Mungu azidi kuonekana, ili aone nifundisha dunia kwamba wakati nataka kutoka nikashangaa, yaani mwanangu akaumwa ghafla, ikabidi nimkimbize hospitalini. Haleluya. Sio shida na sio dhambi kumpeleka wapi? Hospitalini. Lakini umejua kwa nini ameugua ghafla wakati unataka kwenda kanisani? Wewe umejua. Hebu mjaribu Mungu basi, pitia kanisani mara moja na mtoto. Haleluya.
Amen.
Pitia kanisani mara moja mtoto, dakika 2 3, piga magoti madhabahuni, umweleze Mungu kilichotokea juu ya mtoto. Haleluya. Umweleze Mungu kama dakika 10. Amen. Alafu baada ya pale nenda hospitalini. Haleluya. Haleluya. Tunaolinda kusudi hatuongozwi na dunia. Tunaolijua kusudi hatuongozwi na dunia. Tunaongozwa na maombi, tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Kila muda, kila saa lazima tu active loan. Hapo ndipo kuna ushindi wa Mkristo wa leo. Ili ushinde uhitaji kulala. Maanake ukilala hata vya Mungu hautovielewa. Uko unanielewa vizuri?
Amina.
Haleluya. Alikuwa nao wote 12 na wengine zaidi walikuwepo wanamzunguka. Lakini sikiliza, ghafla ghafla Roho ikamuinua aende sehemu. Manake alipokuwa anaongea dakika 20 kuna vitu vimemchomoka. Sasa anatakiwa kwenda kuchaji sehemu ili aendelee na kazi ya Bwana mbele. Halo. Haleluya. Yes. Yes. Wewe muda unaotumia asubuhi mpaka jioni unapoteza mambo gani na unaweka chaji mwili wako kwa muda gani? Ukiangalia jana tulikuwa tuna jambo. Tanzania ilikuwa na jambo. Watu wekundu walikuwa wana jambo. Ubaya ubwela. Haleluya. Tulikuwa tuna jambo. Amen.
Amen.
Angalia jambo sasa. Jambo asubuhi watu wanapangana mapema sana, wanaingia. Baada ya pale ni muda gani utatumia kucharge? Kwa sababu haukuwa na Mungu, ulikuwa na ubaya ubwela. Halo.
Amina.
Sikiliza. Sikiliza. Inaweza isiwe mbaya kujihusisha Inaweza isiwe mbaya, lakini angalia utakavyovipoteza wakati uko pale. Haleluya. Unagaini nini? Na baada ya hapo ukishapoteza pia unarudishaje vilivyopotea? Unatumia muda gani? Ni nani ambaye alikanyaga pale taifa? Yuko pale, yuko pale, watu wanashangilia, alafu anashakatata. Nani? Hakuna. Nani anataka kuniambia kwamba kuanzia asubuhi mpaka jioni naongea na Mungu nilipoamka asubuhi ndio inatosha? Watifu asubuhi hajanisikia. Haleluya.
Amina.
Watifu asubuhi Mungu hakuwa na mimi. Kumbe anataka sana tuwe pamoja. Haleluya.
Amina.
Yes. Jana mimi nilikuwa nakaangalia kale kampira. Sasa nilikuwa nimekaa kwenye kiti. Sijui nilikuwa nao kama waliniona. Nikaa nanena kwa lugha. Kinywa kikakamata huku. Nika nanena kwa lugha. Ikabidi niachilie. Nisifanye nini? Kwa akili nikaiondoa kwenye mpira pale. Nikaanza mpaka ilipoisha nikatulia. Nikaelewa kama Roho Mtakatifu alikuwa ananitaka nizungumze. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe unatoka hapo unashangaa mtu ni mwenyekiti wa harusi. Yaani mwenyekiti ndo anakuwa na nguvu kuliko baba na mama. Uko busy, uko busy harusi ya bwana, harusi ya binti yetu, binti yako, binti yetu. Uko busy. Mpaka binti yenu anakuja kuolewa. Wazazi wake kwa kweli bila mwenyekiti hii harusi tusingemaliza. Mwenyekiti mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa ambaye piga maombi, piga fire, anasubiri Roho Bwana ashuke kupitia kuimba. Ndio Roho Mungu ashuke na maombi yaanze. Ulipokuwa busy unatakiwa kulipa huo muda mara mbili yake, kucompensate time uliyoipoteza, ili Roho Mungu afurike ndani yako. Alipokuwa nao ikabidi awaache, akaenda kujitenga ili aongeze, na ndio alipomfuata akasema twende nga hatukai hapa. Haleluya. Walipomfuata wakakuta kasha charge. Leo isharudi. Alichopoteza kashaongeza kingine cha pili ili aende afanye kama yake kule alishamaliza. Kuna kazi nyingine ya kufanya. Maombi. Maombi. Hauna dakika hata sekunde hauna ya kukufanya unyamaze kimya. Halo. Hatuombi, sikiliza, hatutakiwi kuomba kwa kuishia kwamba sasa naingia maombi. Tunaomba hata pasipo kujua, tunatakiwa kuomba.
Ndio.
Haleluya. Shetani hao watu unaosikia rohoni hawa na hawamuogopi huyu mtu kuomba masaa 20, masaa hawamuogopi hata kidogo. Ila anamuogopa huyo mtu anaomba saa 1, saa 3 yumo, saa 6 yupo, saa 7 yupo, saa 8 yupo. Wanamuogopa saa 7, unajua kama huyu mtu hatopunguka popote. Sikio litasikia, macho yataona, kinywa kitanena, maana yuko active muda wote. Huyu ambaye anaomba asubuhi na anakuja kuomba jioni, shetani anampenda kwa sababu huu muda wa asubuhi huko mpaka jioni katikati hapa halikuwa hana chochote. Maana huyu alijui kusudi na ajui hatima yake ikoje. Apostle, naombaga sana where, how. Mimi naomba sana. Ndio Wakristo leo, vijana siku hizi mashtaka walionayo ni kwamba tunaomba lakini hatuoni mlango ikifunguka. Hauombi ndugu, hauombi. Tukikutafuta leo kwa namna ambavyo watu waliomba hatukuoni.
Ndio.
Halo.
Amen.
Haleluya. Natamani leo ule uamsho uliopotea ndani yako kurejea tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Yes. Ule uamsho ambao ulikuwa kila ukiamka unasikia shatatata, kila ukitembea unasikia shatatata, kwenye basi da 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 da, kwenye dada ta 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 ta, ukishuka ta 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 ta, ukitembea ta ta, unasikia ni vitu vinaamka tu. Natamani leo ikujie tena kwa jina la Yesu. Hayo ni maombi yangu kwako kabisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Matamanio yangu leo Leo ni kuona kila mmoja amerudi kwenye mfumo ambao hata shetani mwenyewe anakutafuta kwa tochi akuone. Haleluya. Nikiamka asubuhi naambia Mungu asante, ninakushukuru. Asante Bwana Yesu, niko salama, niko hai tena. Nakushukuru Baba, amina. Nakwenda kunywa chai Baba, asante kwa ajili ya chai. Nakushukuru na nakunywa sasa kwa ajili ya utukufu wako. Amina. Haleluya. Alafu unatoka pale unaenda sasa, Mungu Baba asante, napoelekea kazini ninakutukuza na kushukuru. Baba, niko mikononi mwako, nitangulie nifike salama. Ikileta utukufu ama kininue jina langu mimi mwenyewe, asitaki kuinuka mimi, nataka uinuke wewe. Fanya maombi ambayo unastahili Mungu. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Yes. Sivyo kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Halo. Nikikuwa nataka kuwa mchungaji. Ukiuliza sababu, wachungaji wana pesa sana. Unaingia na picha ya kuwa na pesa, uingii na picha ya kukamilisha kazi. Unaweza kuwapiga washirika. Mchungaji ana majumba ya kifahari 10, yule waombaji wanaomsaidia maombi ya kuinua kanisa wana mkanda 500. Alafu hey, kwa sababu aliingia na akili za kutaka pesa, sio kutimiza kusudi, sio kuitimiza kazi ya Mungu. Na ndio maana hata anaomba nao ameamua kuwa anakula kula sadaka tu. Kataa roho hiyo kama uko nayo, ili maombi yako yazae, ili maombi yako yazae.
Amen. Amina.
Halo, haleluya.
Amina.
Kitu kifanyike ndani yako.
Amina.
Ukiendelea kusoma hapo, Yesu anaonekana alienda tena, akaenda tena, akaenda tena. Anaomba, haachi kuomba. Anaomba, haachi kuomba. Yakobo 5:17. Biblia inasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia kama sisi hapa, mwenye mawazo kama sisi hapa, analala usingizi kama sisi hapa, ana kila kitu kama sisi hapa. Lakini Biblia inatuonyesha kwamba kwenye Yakobo ukisoma, muda umetosha kidogo, anasema aliomba kwa bidii.
Kwa bidii.
Unajua maana kuomba kwa bidii? Huyu hakuomba mara moja, alikuwa naomba omba, aligeuza maisha kuomba yakawa ndo lifestyle yake.
Hapana.
Haleluya. Ukitaka kufaulu, kuomba kuwe sio sehemu ya maisha, yawe maisha yako. Isiwe sehemu ya maisha, yawe maisha yako. Kiamka asubuhi, shikamoo Roho Mtakatifu. Kiamka asubuhi, shikamoo Baba Yesu Kristo, shikamoo. Sio shikamoo baba na mama. Haleluya. Sio shikamoo simu. Sio shikamoo nililala nikapitiwa, ngoja niwahi kujibu meseji za jana. Hizo achana nazo. Mwambie Mtakatifu shikamoo. Unaanza na yeye. Haleluya. Leo Baba nakushukuru, hata kwa ndoto umesema na mimi. Na mimi nasimama sasa na kushukuru Baba, na kushukuru Bwana Yesu kwa mwongozo wako. Na mimi nasimama kwa mamlaka ulionipa. Na kamata hii taarifa ambayo nimeiona na itengua kwa jina la Yesu. Isitimie kwenye maisha yangu, isitimie ndani ya nyumba yangu, ndani ya uzao wangu, isitimie kabisa. Kama ni mauti na ikataa, kama ni kufilisika na kataa, kama ni kuaibika na kataa. Ambia Mungu asante, sasa niko salama. Alafu kisha maliza, chukua kasimu kako. Amen. Chukua nini? Kasimu kako. Afu ingia pale ujibu meseji zako vizuri. Afu kishajibu, moyo unasema Mungu, naomba uinesha tena asiwe shetani. Asiwe shetani kwa jina la Yesu. Akiwa shetani namfukuza kwa jina la Yesu. Hey. Si unaelewa? Hey, usifanye vitu kama ni no, hakunaga kawaida kwa Mungu. Kila kitu kina maana. Kwa nini kipo sasa? Haleluya. Omba kila wakati. Hivi unajua kwamba kumwambia Mungu asante ni maombi makubwa. Amen. Amen. Mungu nitangulie ni maombi makubwa. Hapa napoongea ni kwa uwezo wa Mungu.
Ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ndio maana niko naongea. Haleluya. Hapa ninapotembea, hizi movement ninazozifanya ni Mungu, sio mimi tena. Nina haki ya hapa niko nahubiri, lakini nina haki. Ndio maana unanionaga nikimalizaga ibada napiga magoti pale, sababu sio mimi. Namshukuru Mungu kwa kunitumia. Haleluya. Haleluya. Hiyo ukitoka hapa mshukuru Mungu. Kabla ya kutoka ibada mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante. Tunapomaliza ibada, halo, tunapomaliza ibada usimalize wewe, endelea. Ukibarikiwa ukamaliza, baraka zikakujia, mwambie Mungu asante. Kase, mwambie Mungu asante kwa ajili ya baraka hizi. Kupitia madhabahu hii na baraka ambazo Mungu umezitoa leo natembea nazo. Amen. Kwa sababu kuna wengine tuko hapa lakini vile vijini tumekuja navyo tumeviacha pale kwenye kona, vinatusubiria. Mwambie Mungu na leo nafunga haya malango ambayo roho zimekuwa zikiingia kwangu, na ninaomba Bwana Yesu, napotoka hapa baraka hizi zikae na zionekane kwa ajili ya utukufu wako. Alafu toka nenda, nakupa ufunuo na maarifa. Haleluya. Ukishafika huko utashangaa. Ufiki pale tu unashangaa, hata ukienda mbona umebadilika? Sikiliza, niko busy rohoni, ndio maana nabadilika. Fungue Danieli mwisho hapo tumalize. Danieli 6:10 unisomee. Danieli 6:10. Shata sikata. Yes.
6:10 Danieli.
Ndio.
6:10 Danieli anasema, hata Danieli alipojua ya kuwa
Ndio. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha tiwa sahihi,
yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake.
Afanye nini?
Akaingia nyumbani mwake.
Akaingia nyumbani mwake.
Na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
Ndio.
Akapiga magoti mara tatu.
Akapiga magoti Mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu.
Kila siku.
Kila nini?
Kila siku.
Yaani yeye anapiga magoti, atukwambiwa saa ngapi? Lakini kila siku mara ngapi?
Mara tatu. Akasali, akashukuru mbele za Mungu wake, kama alivyokuwa
Akasali, akashukuru mbele za Mungu wake, kama alivyokuwa Akifanya tokea Kwa hiyo kumbe Danieli sio kwa sababu ya maandishi.
akifanya tokea hapo. hapo. Hapana.
Alikuwa anafanyaga hivyo, ni desturi yake. Si Roho Mtakatifu akupe desturi ya maombi ndani yako.
Amen.
Ili kusudi ulilinde, ili hatima ifanye kazi. Roho Mtakatifu nifundishe kuomba kila wakati. Roho Mtakatifu usinipungukie, uendelee kukaa ndani yangu ili niwe ni mtu wa kuzungumza na Mungu kila saa, niwe ni mtu wa kutembea na Mungu kila saa. Ninaposikia kuanguka ninyanyuke, manake naona, najua, nasikia. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, nguvu ya kuomba sisikii siku hizi. Imeenda wapi sasa? Mbona nasikia kura? Mbona hujawahi kusikia usingizi auji? Haleluya. Mbona nasikia kupiga umbea? Mtumishi wa Mungu, siku hizi nasikia kabisa kupiga umbea kama inaisha. Nitakwambia oh yes, ongea. Haleluya. Leta hoja ambazo zimeshiba kwa watumishi wa Mungu. Hiyo hoja ya kusema siku hizi nguvu ya kuomba imenitoka, hiyo ni wewe mwenyewe umepoteza mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Lakini kuna hoja, baba, naona kabisa katabia kangu kale nimekashinda, na mshukuru Mungu. Na mimi nitasema njoo nikuombee tena, niweke na ulinzi tena, ili adui asije akajinua tena.
Amen.
Yaani baba, siku hizi unajua nilivyokuwa naangalia wanaume wenye mikono kabisa hivi, mnasikia kabisa kama umeme unanipiga shoti hivi. Siku hizi nikiona naona kama takataka. Nikamwambia njoo nikubariki tena, nikupe macho mapya usione tena. Haleluya.
Amen.
Hey, yani mchungaji, yani nikiwa nikiona mdada anapita ana mguu fulani hivi, ana kitu fulani hivi hivi hivi. Haleluya. Yani nasikia napagawa, hata nikiwa rohoni nachomoka kwanza, naangalia, alafu narudi. Haleluya.
Amen.
Sasa siku hizi akipita, yani kama siwaoni hivi. Nitakwambia sasa usiseme kama siwaoni, yani sema siwaoni kabisa.
Amen.
Hapo ndo utashangaa sasa ndoa inakaribia, unasema oh, Mungu anasema sasa unastahili kuoa ama kuolewa, maana sasa hautachukua cha kwako, utachukua cha Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey! Ni mpaka vitu vibadilike, lakini vinabadilishwa kwa maombi. Yaani mchungaji, nilipokuwa nakuja kanisani, watu wakiimba, watu wakiomba, mimi na washangaa shangaa ovyo ovyo tu. Yaani lile kanisa silielewi. Siku ukiacha kuona makanisa yaeleweki, ukaanza kuona ueleweki wewe, ndipo Mungu ataanza kudili na wewe. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hakuna nguvu yoyote duniani hapa ambayo inaitwa nguvu ya giza yenye mamlaka kuliko mamlaka tulionao sisi. Haipo.
Amen.
Yaani Mungu wetu sisi ni mkubwa kuliko kila kitu. Na kama hujaamini, amen.
Amen.
Kama hujaamini, chukua mwezi. Amen. Chukua mwezi, ondoa kila kitu, anza kudili na Biblia na kuomba tu basi. Alafu utashangaa uamsho utakaoingia ndani yako, moto utakaoingia ndani yako. Kuna vitu vitawaka ndani yako. Danieli akaomba mara tatu, mara tatu, kila siku mara tatu, kama ilivyokuwa desturi yake. Akaomba. Elia akaomba kwa bidii. Kabla ya kuifunga mvua, Elia alishaombaga sana. Bidii ikamfanya awe na mamlaka kusema mvua usitokee tena hapa. Na mvua ilipoondolewa, maji yakakatika. Ile bidii ikamfanya Mungu amuone kwamba anastahili kwenda sehemu kwenye kijito sehemu, akae kunguru amletee chakula amlishe. Haleluya. Mungu, kwa sababu ya kuomba kwa bidii, Mungu akaona sasa hapa anaona vitu vimekuwa ndivyo sivyo, akasema sikiliza, kuna mwanamke yuko sehemu, ana mtoto sehemu, nenda ukafanye yatupasayo kutenda. Haleluya. Yule mjane mama na yeye hakujua, kwa sababu alikuwa ombaji kwa bidii, alikuwa na maombi yote ndani yake, alikuwa ashaanza kuona kufa, ashakubali kufa. Kataa kufa kwa jina la Yesu. Haleluya. Hata mambo yawe namna gani, hata vitu vile namna gani, usione kufa, ona ushindi ndani ya tatizo. Haleluya. Yule mwanamke amekaa, alikuwa na sino na kamkate kamoja, anakaangalia, na sio kwamba wanashiba. Ila bora wanako ili wakimaliza kukara tu wafe. Lakini anayeomba kwa bidii ametumwa na kazi maalum ndani ya vilivyo dhaifu. Ana kazi ya kutimiza ndani ya watu wasiojiweza. Ana kazi ya kutimiza ndani ya watu wasiokuwa na kazi. Ana kazi ya kutimiza ndani ya wagonjwa waliolazwa. Yeye hatopoteza muda, lazima ataomba. Elia akashuka akamfikiria mwanamke akamwambia, sikiliza, kabla ya wewe kuwa na mwanao nipe mimi. Haleluya. Kabla ya kufanyaje? Hey! Baba, naomba unipe milango ifunguke, milango ifunguke. Mungu akakupa ka 10,000 tap, 10,000 tu, 10,000. Uko nako tu mfukoni, pa. Haleluya. Uko nako. Au pale pale mama yako anakupigia simu. Haleluya. Mama yako afanya? Anakupigia simu. Mwanangu, aha. Yaani nina shida mwanangu. Shida gani tena mama? Mama kashaanza naye. Mama kashafanyaje? Kashaanza mama. Mwambia mama, kwa kweli sina hela. Amen. Sina nini? Sina hela mama. Mama, mambo ni mengi sana. Una 10,000 mfukoni. Sikiliza nikwambie, nakupa shule. Alafu baada ya pale hiyo 10,000 si uko nayo bwana? Amekomba 5,000 tu. Elfu ngapi? 5,000 tu. Alafu kutoka pale sasa, baada ya kupiga simu kumaliza, unaenda kwa mangi pale.
Nipe Pepsi hapo. Alafu anakuja mshikaji wako, Danieli vipi? Hata na mimi bwana, mpe na Danieli bwana, mshikaji wangu huyu. Unataka nini? Ka Sprite. Haleluya. Haleluya. Unafanya nini? Unapiga hiyo ni buku mbili hiyo. Umebaki na elfu ngapi? 8,000. Haleluya. 8,000 unanunua vocha. Vocha na siku hizi vocha 1,000 haifanyi kazi. 1,000 siku hizi haina nguvu. Kifurushi cha 1,000 ni cha siku, kinaisha haraka. Unajua kuperuzi Instagram, TikTok vina nguvu sana kuliko kutoa sadaka. Haleluya. Amen. Kwa unakuta una nguvu kubwa sana, ka 1,000 kanaisha haraka. Unachukua ka 3,000. Ni jibi ngapi hiyo? Moja. Unaweka kajibika moja, ibaki shilingi ngapi hiyo? 5,000. 5,000 unaiweka mfukoni. Haleluya. Unarudi zako nyumbani. Umekaa tu nyumbani, umetulia. Usubiri ugali. Si ndivyo? Unakula ka ugali kako vizuri. Alafu unaambia, bana, ngoja mimi nitoke. Nitoke kidogo. Wakati unatoka ile ame Pepsi na kurudia. Unapiga tena Pepsi. Inabaki shilingi ngapi? Mama yako alikuwa shilingi ngapi? Umefanya vya maana hapo. Mungu alikutesti kidogo 10,000. Maana ulikuwa unaomba malango yako yafunguke. Kumbe kuna kusudi ndani ya mikono yako. Unatakiwa kutoa, kuna watu wanatakiwa kula kwako. Sikiliza, tunaogopa kurogwa kwa sababu pia hatuombi. Omba sana, anayekuja kuroga utamjua. Omba sana, mkono ulio umepoza ambao upokee utauona, usitaki kuupa. Halo. Haleluya. Siku moja nilitembea zunguka pale sipataji, wewe ni pache. Unaweza wakamjua. Haleluya. Lakini siku hizi sasa nikashuka kwenye daladala nikatembea ili kituoni pale pale nichukue daladala nyingine niende nyumbani. Sasa nikamkuta mkaka mmoja amekaa anaomba hela, ni kiwete kabisa, na ni kiwete kweli, anaomba hela. Sasa mimi napita zangu, sababu nilikuwa nimerudishiwa 500, wanawekaga 100, 200, 500 hivyo hivyo. Sasa wakati napita kama nasukumwa nifanye nini? Nifanye jambo pale. Sasa wakati nafanya hivi hivi, sikuiona 500 mfukoni mwangu, lakini niliweka mimi mfukoni. Na nifanye, sikuona 500. Maana nilikuwa na mpango wa nini? Wa kutoa. Basi nikabidi nipite. Nilikuwa na 5,000 huku kuna 500. Hii kuitoa ni ngumu, huku nyepesi. Haleluya. So ikapotea kusikuiona. Nikaingia kwenye dara nikakaa. Sasa nauli kutoka pale mpaka nyumbani ni 500 pia. Sasa nafanyaje? Maana inabidi nitoe huko 5,000. Nashika hapa naona kuna kitu. Mbona kama kuna kitu hapo? Naona 500 yangu hii hapa. Nikaitoa nikampa konda. Sasa nikakaa nikatulia. Kwa nini sikuiona? Haleluya. Haleluya. Pale pale nikaitoa picha ya nani? Yule jamaa aliyeko chini. Nikaona yule kumbe sio mtu. Yaani nikaona picha kabisa sio mtu. Pale ukiweka tu ndo biashara imekufa nini?
Imeisha.
Saidia panapohitajika kusaidika. Yaani hivi ukiwa ni mtu wa maombi sana kama Elia, kama Danieli, amen. Amen. Kuna vitu we mwenyewe kabisa unasikia huku kuna nguvu inakusukuma ufanye. Yaani unasikia Roho Mungu anakusukuma ufanye, lakini kuna sehemu hautofanya. Haleluya. Amen. Nataka ili wimbi leo lituvae. Na Mungu ajitukuze ndani yako. Shangilie Bwana Yesu. Haleluya. Mungu akubariki sana. Nataka tufanye jambo kubwa sana leo.